Bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yamezidi kutokea katika mitandao ya kijamii na of course dada wa taifa amekuwa akisanua na kuweka wazi kwa kiasi kikubwa sana. Na leo bwana, dada wa taifa ambaye of course amekuwa akijiita hivyo na wengi wakimjua kwa jina la Mange Kimambi ameweza kuchafua hali ya hewa kwa asilimia kubwa sana kutokana na siri nzito hii ambayo ameweza kuianika, na idadi kubwa ya watu of course imeweza kuacha midomo wazi kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuwastajabisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wengi hawakutarajia kuweza kukutana na kitu kama hichi ambacho of course kingeweza kuwafanya wao bwana kuweza kushangazwa kwa asilimia kubwa sana. So ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo sana kutokana na hichi ambacho kimeweza ku happen muda huu baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuingia live na kuweza kufunguka siri mbalimbali na kuweza kupasua pia siri mbalimbali. Kumbuka kwamba amekuwa yuko kwenye quarrels na wasanii tofauti tofauti kutokana na aina ya content ambayo amekuwa akirelease mara kadha wa kadha, na idadi kubwa watu pia imezidi kumkubali kutokana kwamba na ile influencing power yake alikuwa nayo, lakini pia namna ambavyo amekuwa akienda kufanya biashara zinazidi kwenda haswa zile za kwenye digital za kuuza information na vitu kama hivyo, na ndizo ambazo zimezidi kumfanya yeye aendelee kuokota maokoto mengi sana mpaka kila siku. So big issue ambayo imeweza kutokea bwana ni baada ya yeye kuweza kufunguka jambo hili zito ambalo of course limeweza kumfanya Diamond Platnumz bwana kuweza kushangazwa kwa kiasi kikubwa sana na idadi kubwa ya watu ambao wamemzunguka kama Zuchu vile ambaye ni mpenzi wake Diamond Platnumz kuweza kushangazwa pia baada ya Mange Kimambi kuanza kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz bwana, nje ya kuwa amekuwa kidai sana kwamba yuko na mpenzi mmoja ambaye ni Zuchu, lakini nyuma pazia yuko na mpenzi mwingine ambaye amekuwa akiendelea kudate naye kwa kiasi kikubwa sana, ambaye si mwingine bali ni Aaliyah, ambaye huyu ni mmoja kati ya mapresenter watangazaji kutoka kwenye media yake ambayo of course yeye anaiongoza ya Wasafi, na of course alikuwa anasikika hizi scandal za kuwa yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu, na of course imekuwa zikichukua nafasi kubwa sana mpaka hii leo na zimezidi kutrend kila siku, na ni moja kati ya sababu ambayo imekuwa ikizalisha ugomvi mkubwa sana kati ya Aaliyah lakini pia na Zuchu kwa sababu ya ule wivu wa kimapenzi ambao unakuwa unaendelea katikati yao. Lakini Diamond Platnumz amekuwa akitengeneza mazingira kuweza kuhakikisha mchongo huu bwana unakuwa haushtukiwi mara kadha wa kadha na mama yake na Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kwamba atatengeneza mazingira kutaka kusitisha jambo hili, akiamini kwamba si sahihi kwa upande wa dini yake, lakini pia si sahihi kwa namna moja nyingine, kwa sababu huyu ni kijana, vitu vingi vinakuwa vina happen hasa kwenye road. So hiyo ni moja kati ya issue ambayo inazidi kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na kuwa ni gumzo sana kwa sababu Aaliyah bwana amekuwa akionekana kwamba ndiye ambaye amekuwa akimfanya Diamond Platnumz kuweza kuwa na anakuwa katika mudi fulani ambayo inakuwa ni nzuri kutokana na mapenzi ambayo anakuwa anampatia mara kadha wa kadha muda na muda kila baada akiweza kukutana vitu kama hivyo. Tofauti na kwamba Zuchu tumekuwa tukiona akipigwa vita sana kwa kiasi kikubwa sana mamake Diamond Platnumz asiweze kutimiza ndoto hii na vitu kama hivyo, japokuwa amekuwa akionekana kwamba ni king'ang'a kweli kweli na amekuwa akigoma kabisa kutaka kutoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo Zuchu amekuwa akijipanga kwa kiasi kikubwa sana na vita kali ambazo zinakuwa zinakuja mbele yake, kwa sababu amekuwa akihitaji kuweza kuwa ni mwanamke wake wa kwanza wa Diamond Platnumz kuweza kuolewa na kutimiza ndoto, tofauti na wanawake wengine ambao of course wanakuja na dream labda tu ya kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So ndoto yake hii kubwa ambayo yuko nayo imekuwa haitimii mara kadha wa kadha hivi kutokana kwamba anakuwa unaona bwana Diamond Platnumz still bado yuko na mambo mengi, lakini kuweza kumwacha hiyo imekuwa ni moja kati ya kesi study kubwa sana ambayo of course inazidi kumfanya pia Diamond Platnumz kutaka kujikuta anaendelea kuwa karibu na Zuchu siku hadi siku, kwa sababu Zuchu hajakubali kuweza kumove on katika namna kama hiyo, kwa sababu anaamini kwamba ni mtu ambaye ni smart, mtu ambaye ana akili nzuri, na ni mtu ambaye anaweza kutimiza ndoto yake kubwa ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuhakikisha anakuja kutimiza ndoto yake kubwa zaidi ya kupata familia na watoto na Diamond Platnumz. So hii ni issue ambayo imezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli kwa kiasi kikubwa sana. So watu wengi wamezidi kushangazwa na mambo ambayo yanazidi kuhappen hapa, ambapo of course amezidi kutengeneza vita kali sana baina ya hawa wasanii kati ya Zuchu lakini pia Aaliyah, lakini pia mamake na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz ambaye of course mara kadha wa kadha wanakuwa wanaingia kwenye sintofahamu kutokana na vitu kama hivyo ambavyo Vina happen muda huu kila muda. So ni moja kati ya issue ambayo inaenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwa kiasi chake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel. Lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.